Shirika la utangazaji la Kenya na tasnia ya wanahabari kwa ujumla inaomboleza kifo cha mtangazaji nguli Leonard Mambo Mbotela ambaye alihudumia shirika hili kwa zaidi ya miaka 60. Mbotela aliyefariki leo asubuhi akiwa na umri wa miaka 85 ametajwa na wafanyikazi wenzake na washirika wake wa karibu kuwa mshauri na mtu ambaye alikuwa mcheshi.
Nakumbuka kwamba yeye hakuwa mtu wa kubagua. Halafu pili, alikuwa ni mtu mwazi, kwamba alipenda vijana, anakupa nafasi. Akiwa mkubwa wangu alinipa fursa, aliandika mengi mema kunihusu, na kwa ajili hiyo nikapata nafasi ya kwenda kufanya masomo ambaye hatimaye yalikuwa msingi wa pale nilipo sasa hivi katika tasnia hii ya utangazaji.
Yeye alikuwa mcheshi na alikuwa ni mtu ambaye anazungumza na kila mmoja. Akikutana na wewe atakusalamia, atataka kujua wewe ni nani, unafanya nini, na atakupa maneno mawili matatu ya mawaidha unapokutana na yeye.
Kwanza mimi alitambua kipawa changu nilipoanza kufanya kazi hapa. Alitambua kipawa changu kwa vile aliona mimi ni mtu napenda michezo, na alinikumbatia na akanionyesha njia hasa upande wa utangazaji wa mpira.
Nimefanya naye kazi, alikuwa ni mtu mcheshi, mtu mwaminifu, akitoa ahadi yake anaitimiza.
Alikuwa akinichunga sana nifanye kazi kwa bidii, ananihimiza kabisa.
Tutaomba pengine serikali kama wanaweza kufanya mipango waiangalie familia yake, kwa sababu amechangia pakubwa sana katika hili taifa katika mambo ya broadcasting. So serikali ichukue jukumu, iangalie familia ya Leonard Mambo, isaidie kwa pale mahali ambao watakuwa na hitaji msaada zaidi.
Na bila shaka ni jina ambalo limetambulika na wengi, na baadhi ya wanaomwomboleza wametunga shairi, na japokuwa sauti sio, lakini nitajaribu kulipa haki shairi hilo kwa hadhi yake. Leonard Mambo Mbotela. Natapa jamfamaji ni hoi kwa hamaniko, mwenzetu mtangazaji yaambwa kwamba hayuko, nani wa kutufariji ajitokeze aliko, ulale pema Mbotela, dunia ushaigura. Japo umeshaondoka tungali na kumbukizi ya 80 miaka kwa sautio nyerezi, hewani ilisikika kwa wengi wenye mlezi, ulale pema Mbotela, dunia ushaigura. Ada ya mja hunena muungwana ni vitendo, ulitamba kwa mapana jatembo mwenye vishindo, kwako haiwi hapana, tutaukosa uhondo, ulale pema Mbotela, dunia ushaigura. Kalamu nimetembeza na wino imeutema, na baki kuomboleza mtima wa pumapuma. Mungu mlezi muweza akulaze penye wema, ulale pema Mbotela, dunia ushaigura. Na ndio utunzi uliofika katika meza yetu ya habari hii leo kutoka kwa waliomwenzi, na bila shaka tunamwombea na tunaitakia familia subra kwa wakati huu mgumu kwa kumpoteza mwenda zake. Sasa.